Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika samaki. Samaki huyu ni rahisi na hahitaji vitu vingi sana kuandaa. Bandika kikaangio chako jikoni, weka mafuta. Mimi nimetumia bata na mafuta ya kawaida. Nikaweka vitunguu maji. Nitakaanga vitunguu vyangu mpaka viwe rangi ya brown. Hapo vitunguu vyangu vimeanza kubadilika. Nitaweka tangawizi na kitunguu saumu. Nitachanganya na nitaacha vitunguu saumu viive kwa muda wa dakika 1 vitoe harufu. Nitaweka nyanya iliyosagwa. Nitachanganya vizuri, kisha nitaiacha ichemke. Nitafunika mpaka nyanya yangu iive. Nitafunua, nyanya inaendelea vizuri. Nitaweka oyster sauce, kisha nitachanganya. Naendelea kuchanganya vizuri, kisha nitaweka Maggi cube. Nitachanganya tena. Hatua inayofuata nitaweka tui la nazi. Hiyo ni tui la nazi zito. Kisha nitachanganya. Nikishachanganya vizuri, nitaweka nanasi, nitaweka pilipili hoho, nitaweka na carrot nimekwangua. Nitachanganya vizuri. Kisha nitaweka maji. Ila kama una tui jepesi la nazi ni vizuri ukiweka hapa. Nitachanganya vizuri tena. Nitachanganya kisha nitaacha tui langu lichemke. Nitafunika upande kama unavyoona hapo, naweka mfuniko upande, utachemka. Maji yakikauka, yakipungua, nitakoroga kisha nitaweka samaki. Naweka samaki wangu, namwekea hiyo sosi juu. Nitahakikisha namwekea sosi yangu samaki vizuri na msambaza. Samaki nilishamkaanga. Nitamwacha achemke kidogo na sosi. Samaki wetu ndio huyo yupo tayari. Nitamfunika kidogo tu ili sosi ishike vizuri kwenye samaki. Hapo samaki wetu yupo tayari na sosi imekuwa nzito. Hapo yupo tayari kuliwa. Samaki alikuwa mtamu sana. Unaweza ukala na wali, unaweza ukala na ugali, au unaweza ukamla mwenyewe au na ndizi au na kitu chochote. Asanteni sana kuangalia video zangu. Naomba usiache kulike, naomba usiache kusubscribe. Wapendwa, naomba mshare, mtanisaidia sana.